Kabisa, karibu kwenye Safu ya Spoti. Tunaendelea mdahalo mkubwa. Nilikuuliza kuhusiana na swali nzima, je, unahisi kuwa wanawake wamepatiwa fursa ya kuwekeza katika spoti ama wanahusika aje vipi? Endelea kusema nasi kwenye mtandao wetu ya Facebook. Acha tume baada ya jumbe Elvis Wafula, zile nimekulia nini? Elvis Wafula anasema Papa Wafula locked in, good job Chacha and your able analyst Abi pamoja na Ruth wamefanya kazi nzuri sana, nitakuwa nikiwalika. Sasa hapa niko na mchezaji wa mpira wa vikapu. Dada, mambo vipi? Lugha gani tutumie? Kiswahili, tutumie Sheng, tutumie nini?
Sheng.
Sheng.
Kiingereza.
So tuanze kabisa. Unaitwa nani na kwenye klabu ya Stingers ya basketball unacheza position gani na mko wapi, mnapatikana vipi?
Kwa majina naitwa Emanuela Buruti. Kwa majina naitwa Emanuela Buruti. Niko swali lingine ilikuwa
Unatoka club gani?
ni
Stingers inapatikana wapi? Tunazowapata vipi? Mnashiriki mechi za basketball wapi? Hebu tueleze.
Vile nimesema naitwa Emanuela Buruti. Tunapatikana tu kwingi Nairobi.
Alafu na kwenye maswala ya spoti kwenye klabu chenu mnashiriki kwenye ligi ya kwa mfano mpira wa vikapu hapa nchini Kenya?
Naam. Kama mimi naishi niko chuo kikuu na nacheza shuleni kwetu.
Chuo gani?
Niko Daystar.
Ah.
Naam.
Na kwenye vikapu huwa mnashiriki kwenye ligi ya shule campus, do you participate in campus games in volley or do you have what do you call it, kama ligi ya shule?
Sa, kama Naam, tunashiriki na shule zingine, campus zingine kama Zetech, siku zingine tuende campus zingine.
Na mmeweza kushinda tuzo lolote, kwa mfano mechi ambazo mmecheza? Maana kama Zetech wanafanya vizuri katika michuano ya vikapu.
Naam,
Je, kama Daystar nafasi yenu ni ipi kwenye michuano hii? Mnaona vipi tangu mlipotoka na mahali ambapo mnaenda?
nafasi yetu ni nzuri sana. Kwa sababu pia wengine wetu ukishamaliza shule unaweza pata scholarship ya kwenda nchi zingine, na tuko position yetu ni nzuri.
Aha. Aha. Na kwenye ligi ambayo mna participate, kwanza ligi ya campuses, huwa mnaenda competition after how long?
Inategemea, tunaweza enda nikiweka weekly, tunaweza enda after 2 weeks, mnaenda after 2 weeks mnaenda, but pia inategemea venye mmealikwa na shule zingine. Mkialikwa next week na ikuwa muende, mnaenda tu, that is kama uko free.
Na nyinyi kama ambacho mnacheza kwenye shule ya kwenye campus yenu Daystar, mnapata vipi facilitation kuhakikisha kwamba umefika kwenye competition ambazo mnaenda, kuhakikisha kwamba vifaa ambavyo mnavihitaji mmeshapata, mnapata vipi facilitation?
Kwanza yenye inatumotivate, mnapewa penye mnalala, transportation is free. Unajua ukiambiwa ulipe transport na wewe ni mwanafunzi ni ngumu kidogo, lakini kama transport ni free na mnapewa penye mnalala, kama mnaenda Mombasa mnapewa penye mnalala, hiyo ndio inatumotivate pia.
Na nyinyi kama wachezaji wadogo ambao mnacheza kwenye mchezo wa basketball hapa nchini Kenya, nini ambacho huwatia motisha mara ambapo mnavyocheza nyinyi wenyewe na kushinda mataji mbalimbali? Na kama uanze utueleze kama chuo cha Daystar mmeshinda tuzo lolote la basketball kwenye vyuo ambavyo mmeenda nyinyi kushindania.
Sasa yenye ilinimotivate kuanza kucheza basket, nilianza nikiwa high school. Sasa I was left-handed na ukikuwa left-handed uko na more chances, unaona. Sasa after high school ndo nikajoin campus. Niko first year ndo nimejoin tu, sijawahi cheza lakini niko katika hiyo.
Huko tumesema kwamba unatazama ukiwa safi kabisa. Kuna mmoja hapa anauliza, niulize dada wa basketball. Mtu akitaka kujiunga na basket anafanya vipi? Nitakuwa nikimuuliza, atakuwa na kujibu. Mwingine, right, ndio baadhi ya maswali ambayo yanajitokeza katika mtandao wetu wa Facebook. Asante sana kutazama. Alien Wakasa unasema kwamba uko locked kutoka eneo la Rongai, ndivyo unavyosema. Labda tupitie kwenye kiwambo chetu. Mwingine hapa Don, tumesoma, umesema unatazama kutoka jiji la Mombasa, asante sana. Labda nikuulize swali la mwisho kabisa kuhusiana na kipindi hiki. Kwa sasa kama miaka 5, miaka 3 hivi, unajiona wapi?
Najiona nikicheza na pia nikifanya kazi, kwa sababu nikifanya kazi haimaanishi huwezi kuza talanta yako, na kucheza pia ni part of exercise na una keep fit. Sasa mi naona nitakuwa nacheza tu bado na kama
Swali la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, tumekuwa na mada hapa kuhusu nafasi ya wanawake kwenye mchezo. Unahisi kwamba kama unacheza basketball kwenye ligi ya basketball, unahisi kwamba wanawake wamepatiwa kipaumbele, ile first priority, ama wamekuwa considered kwenye mchezo huo?
Ndio na hapana, kwa sababu games za basketball kwa TV si rahisi upate wameweka ya wanawake, sana sana inakuwa ya wanaume. Hata tukiwa high school ungepata ni teams mingi sana za boys school zingekuja kucheza compared to girls schools. Ungepata kama ni mixed school boys in other terms pia wanawake pia wamepewa kipaumbele kama NBA player Adhiambo ni Mkenya na amefuzu.
Safi kabisa, ni kauli yake mwanadada huyu ambaye anapenda sana kucheza mpira, yeye anachezea na wachanganuzi wenzangu walikuwa hapa, na huo ndio mwisho wa Safu ya Spoti. Asante sana kusema nami, asante sana kuanza safari hii kipindi tulipopuliza kipenga kuanzia mida ya saa 7:30 hadi sasa muda unayoyoma. Asante sana kwa wale wamefanikisha kazi, wapiga picha wangu ambao wamefanikisha.